Leo tulikuwa kwenye ziara ya kukagua miundombinu na ziara yetu tumeanza katika miundombinu ya maji, lakini tumemaliza hapa katika maeneo ya TANESCO substation yetu ya Chalinze. Lakini sababu ya kuja hapa ni kutokana na kwanza kutaka kujua nini ambacho kinaendelea katika jambo zima la umeme, kwa sababu serikali yetu kupitia rais wetu Dr. Magufuli imetoa pesa nyingi na mambo yanakwenda katika maeneo mengi, na sisi kwetu pia mambo yanaendelea, mambo mazuri sana, hasa katika utekelezaji wa miradi ya REA hii ya awamu ya pili, lakini pia maandalizi ambayo yamekwisha anza ya awamu ya tatu. Kwangu mimi kama mbunge ni wajibu wangu kuja kujua, kwa sababu wafaidikaji wa kwanza kabisa wa nishati hii itakapokuwa imekamilika ni wananchi pia wa eneo la Chalinze, lakini hususan pia katika maeneo mengine ya Tanzania ambao kwa namna moja nyingine wanaunganishwa na umeme kutokea substation hii ya Chalinze. Binafsi yangu napenda sana kutumia nafasi hii kwanza kupongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anayoifanya ambayo kwa kweli inaonekana sana, inaonekana kwa macho, lakini pia hata kwa vitendo vyake pia ambavyo tunaendelea kufaidika navyo. Lakini kwa pekee kabisa kwa Mheshimiwa Waziri na timu nzima ya wizara wakiongozwa na mainjinia wa TANESCO pamoja na viongozi wetu hata wa Chalinze, ndugu Mtukananje na Bwana Minja na wenzake wote ndani ya ofisi yao kwa kazi nzuri wanaendelea kuifanya. Kwa hakika mimi kama mbunge ninaridhika sana na kazi nzuri wanaenda kuifanya. Lakini pamoja na hilo pia tumepata nafasi ya kuja kutembelea kuona hii substation yetu ya Chalinze ambayo sasa tumejiridhisha juu ya uwezo wake, lakini pia kwa jinsi ambavyo imeendelea kuongezewa nguvu ili kazi hizi ziendelee kufanyika vizuri. Binafsi naipongeza sana serikali kwanza kwa kutoa pesa, lakini pili kwa kuendelea kuangalia wananchi na mahitaji yao. Kuongezewa nguvu kwa kituo hiki ni kuongeza nguvu zile za kimaendeleo katika maeneo yetu. Kwa mfano katika eneo letu ya Chalinze hapa viko viwanda vimeongezeka ambavyo hivyo vinasukuma ile nia ya kuongeza nguvu yetu ya kupata umeme, lakini pia kusaidia wananchi katika maeneo haya. Lakini pamoja na hilo pia ningependa kutumia nafasi hii pia kuendelea kuwapa sana moyo wenzetu hawa wa TANESCO Chalinze kwamba waendelee kusimamia shughuli za kupeleka umeme kwa wananchi. Yako baadhi ya maeneo ambayo tumefanikiwa sana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata umeme, lakini bado yako baadhi ya maeneo ambayo changamoto zimeendelea kuwepo. Kwa mfano kama kule Mkange, yule mkandarasi wetu ambaye tumempa ile kazi kampuni ya Sinotech bado wanaendelea kuwa slow sana, yani mwendo wao haujaniridhisha kabisa mimi kama mbunge. Na nilikuwa naongea na mainjinia nikamwambia kwamba bwana, katika jambo hili nadhani tuna kila sababu ya kuona jinsi gani tufanye katika kuhakikisha kwamba huduma zile ambazo zinatarajiwa kupelekwa kwa wananchi zinapatikana, na hata kama ikibidi mkataba yule bwana tuuvunje ili at least tutafute engineer mwingine ambaye ana hamu na hari ya kufanya kazi, kwa sababu hatuwezi kumpa mtu pesa alafu kinachofanyika kieleweki. Yeye akisikia mbunge amekwenda kwenye ziara na yeye ndo anakwenda kupeleka watu site. Sasa haya udanganyifu namna hii si kitu ambacho kinaweza kukubalika katika jamii ya leo au katika uongozi huu wa serikali yetu katika awamu hii ya tano. Lakini pamoja na hilo pia ni kuwapa moyo wenzetu hao, kwa sababu kazi wanafanya ni kubwa sana, kuendelea kusimamia pia miundombinu katika maeneo mengi, kuhakikisha kwamba wale ambao wana taratibu za kutolipa kwa wakati wanalipa pia kwa wakati, kwa sababu uendeshaji wa mitambo hii unategemea pia uwepo wa mahitaji muhimu kama vifaa na wafanyakazi wake pia nao walipwe pesa ndani ya muda. Kwa hiyo bila kuwalipa ndani ya muda, bila kupatikana kwa vifaa, bila kuwezesha miundombinu iweze kufanya kazi, maana yake hatuwezi kufanikisha lile lengo la kumkomboa Mtanzania ambalo linatekelezwa na serikali yetu kwa kasi kubwa zaidi. Kwa mimi binafsi yangu nitumie nafasi hii tena kukushukuru sana engineer, lakini pia kutia moyo kwa kazi kubwa unaendelea kuifanya wewe na wenzako, lakini pia kuendelea kushirikiana, kwa sababu mimi kwangu kama mbunge wa jimbo, lakini pia nikiwa mbunge ninatokea chama ambacho kinaunda serikali kwa maana ya CCM, kuendelea kupa ushirikiano, kwa sababu najua mafanikio yako wewe katika ofisi yako ndio mafanikio yetu sisi wananchi, lakini pia ndio mafanikio ya kiongozi wetu, rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika kutekeleza na kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo sasa imeanza kazi rasmi na sisi tunaendelea kuisimamia kwa uzuri zaidi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Audax Kiwike, ni operator wa kituo cha Chalinze Substation, na kwa sasa kituo chetu tunakifanyia renovation kwa ajili ya Kuwa tayari kupokea umeme ambao utatoka kutoka Stiegler's Gorge, ambao kuna kituo kitajengwa maeneo ya hapa jirani, na umeme huo utakuja mpaka kituo chetu kwa ajili ya kuongeza zaidi nguvu kwenye kituo chetu, kwa sababu kulingana na Tanzania yetu sasa inaenda kwenye mlengo wa viwanda, inatakana sisi tuwe na power ya kutosha kuweza kusupply kwa wateja. Kwa hivyo hata kituo chetu kiona kwa sasa ni kimeanza kukarabatiwa na kuongezewa nguvu ili kusudi kiweze kupokea umeme kutoka Stiegler's Gorge, ili kusudi tuweze kuwasambazia wateja umeme kwa vile inavyotakikana. Na kama utaona hapa tuna transformer moja, lakini kuna nyingine itakuja itaongezwa, na kuna line ambayo itatoka kutoka kituo kipya kitakachojengwa cha Stiegler's. Baada ya kutokea kule kutakuwa na 400 itakuja mpaka hapa. Baada ya hapo utachukua 132 itakuja hapa kwenye transformer yetu, ambayo transformer itaiongezea nguvu hii iliyoko saizi, ili kusudi tuwe na nguvu kubwa ya kuweza kuwahudumia wateja kadri ambavyo Mheshimiwa Rais anataka tuwe na Tanzania mpya yenye viwanda na yenye uchumi wa kati. Kwa hiyo na sisi kama TANESCO tumejiandaa na tunaendelea kutekeleza wajibu huo kuhakikisha wananchi wote waendelee kufurahia huduma kutoka TANESCO ambayo inakuwa ni ya urahisi na inayokuwa inapatikana kwa muda wote. Kwenye kituo chetu tunapata changamoto kwa wahujumu uchumi. Wapo baadhi ya watu ambao wanahujumu uchumi. Kama transformer yetu hizi ilipitia kipindi fulani, watu walikuja wakiingia wakawa wameweza kupunguza mafuta kwenye transformer, ingawa ya kuleta athari kubwa, lakini ule ulikuwa ni uhujumu uchumi ambao ulituumiza sana sisi, na tumeamua kujenga ukuta huu ili kusudi tuweze kuimarisha usalama zaidi. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi na wale wote ambao hawaitakii mema Tanzania yetu, tungependa wasipendelee kuhujumu miundombinu yetu, kwa sababu wanapohujumu miundombinu wanafanya tushindwe kutoa huduma kwa jamii, na jamii inaendelea kutulaumu sisi wakati wao wakiwa ni sababu ya kuweza kurudisha nyuma maendeleo. Wote tuwe kitu kimoja, tuwe wazalendo, tuwe tayari kuijenga nchi yetu pamoja bila kuhujumu miundombinu yetu.